Kwa jina naitwa Matayo Daniel, ni katibu mkuu wa Chama cha Wafugaji Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, tuko hapa mkoa wa Pwani. Nilipokea malalamiko kutoka wafugaji wanalalamikia kampuni ya Itifaki International Foundation wanaojihusisha na kununua ng'ombe na kuchinja kipindi cha sadaka. Wamekwenda mkoani Morogoro, wameelewana na wafugaji, wamenunua ng'ombe 368, lakini mpaka sasa hapo nyuma mnaona ni ng'ombe ambao hawakuchinjwa mpaka sasa wamekuja kugeuka. Lakini shida kubwa tuliyoiona hapa ni vishoka. Wameingilia kati hizi biashara, wafugaji wameleta ng'ombe, leo ni siku ya tano, ng'ombe hawajala, kama mnavyoona walivyochoka, afya yao ni mbaya sana. Hivyo mimi kama katibu mkuu wa Chama cha Wafugaji Tanzania nakilani kitendo hiki na niwaombe watu wote wanaojihusisha na ununuaji wa ng'ombe kwa ajili ya kuchinja. Hizi ng'ombe ni sadaka, lakini kwa sasa imegeuka kuwa ni maumivu kwa wafugaji. Hao ng'ombe wameelewana bei ya shilingi 550,000, lakini mpaka sasa hao ng'ombe wapo tu, hawachinjwi, hawalishwi kama mnavyoona, ndugu waandishi wa habari. Kwa hiyo niombe sana ofisi ya Mufti itoke hadharani na ikemee jambo hili, kwa sababu nchi za wenzetu wanatoa fedha kwa ajili ya sadaka, lakini hii sio sadaka tena. Na ni maombe sana serikali wakishirikiana na BAKWATA watoe maelekezo upya kwa makampuni kama haya, kwa sababu haiwezekani uende ukachukue mifugo ya watu uje uweke tu hapa kama ilivyo, hailishwi. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyoona huko hakuna ambacho ng'ombe wanakula. Hao ng'ombe wamelala kwa sababu ya njaa. Angalia wanavyokula hadi kamba za Manila. Kwa hiyo hii ni hatari, hili jambo halikubaliki, ni jambo la hatari. Huwezi jua nchini Tanzania sasa hivi makampuni mengi yanalalamikia. Ukienda Dodoma, ukienda Tabora, ukienda Shinyanga, malalamiko ni haya haya, lakini shida kubwa ni mtukati. Kwa hiyo niombe serikali ichukulie makini hili jambo, ikiwezekana ofisi ya Mufti ihusike, lakini pia kwa sababu wafugaji wana chama chao, mtu yote anayetaka kuuza ng'ombe wapitie ndani ya chama cha wafugaji, kwa sababu chama kipo na kipo kila sehemu. Kwa mfano hao ng'ombe wametoka Morogoro wamekuja mkoa wa Pwani, ng'ombe ni wale wale, lakini wanakuja kuchafua mkoa wa Pwani, lakini mkoa wa Pwani una ng'ombe. Hivyo niombe kampuni ambazo zinataka kununua ng'ombe kwa ajili ya sadaka ziende moja kwa moja ofisi ya Mufti, ziende moja kwa moja kwa viongozi wa chama cha wafugaji, kwa sababu chama cha wafugaji ni ofisi kila sehemu. Lakini mimi kama mtendaji wa hiki chama na laani kitendo hiki, haiwezekani. Hivi vitendo ni vya dhuluma, kwa sababu huwezi kupakia ng'ombe uwalete hapa waweke tu. Hawa wafugaji wanatafuta pamoja na sadaka, lakini kwa wengine ni riziki. Lakini hii ni hatari, mpaka sasa ng'ombe hawajui wapeleke wapi au wapakie tena warudishe mkoani Morogoro, jambo ambalo ni hatari kwa hawa ng'ombe. Huwezi kupakia ng'ombe wenye njaa namna hii.
Abu Yanza, naishi mkoa wa Morogoro. Mturuki mmoja anaitwa Hasani alinipigia simu kwamba anahitaji ng'ombe 363. Tukawasiliana tukaenda kumpokea Morogoro. Wakaja wapo na Waturuki wenzake, tukaingia kwenye ng'ombe tukapiga akawavalisha ng'ombe 192 hereni. Akawa amesema tumechoka na kazi na kuna tunasubiriwa kule Dar. Nikaachiwa mtu mmoja anaitwa Ali ambaye ni wa Tanzania. Yule Ali tukafanya mawasiliano na Hasani akamtumia hela magari ambaye tuanze kusafisha zile mifugo. Ile gari siku ya kwanza magari matatu tukaleta mimi na Ali. Tukapakia gari ya kwanza tukapakia ng'ombe 69, ya pili ng'ombe 60, ya tatu ng'ombe 40. Kesho yake mimi nikaja huku Vigwaza nimekuja na ng'ombe wengine. Kesho yake siku hiyo hiyo usiku Hasani akaniambia, vipi ng'ombe zingine ziko wapi? Nikamwambia ng'ombe zingine nimeziacha kule nyumbani, nimeziacha kule nyumbani kwa sababu hela imekata ya magari. Akaingia shilingi ngapi? Nikamwambia 2,400,000. Akaingia ndani akatoa 2,000,000, akasema 2,200,000 na 2,400,000 ni kesho nakupa. Zile magari zikaanza kuleta zile ng'ombe. Gari ya kwanza imeleta ng'ombe 77, gari ya nyingine inayofuata imeleta ng'ombe 74. Tukafikisha hapa. Tukawashusha wale ng'ombe, tukawa ng'ombe wanne wamekufa ndani ya gari. Tukafikisha ng'ombe hapa kambini.
Sasa mimi nimekuja kufuata hela. Leo hii nakuja kuambiwa ng'ombe 92 tunachukua, hao wengine inabidi warudishe. Nikawa ni changamoto ambaye haiwezekani, yani haiwezekani kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo, yani kwa hiyo mzozo ikaanzia hivyo. Ikawa jumla nikafuata pesa yangu ambaye ni milioni 199, 199,650,000. Nilikuwa nadai, ndio nilikuwa nimekuja kudai hapa.
Mpaka sasa hivi umepewa shilingi ngapi?
Mpaka sasa hivi sijapewa hata 100. Wananiambia rudisha ng'ombe wengine ambaye ni hao ambaye wakachukua baadhi, ambaye amechukua ng'ombe 192, hao wengine wamesema rudisha. Ni jambo ambayo haiwezekani kwa sababu biashara tumemalizia Morogoro. Mpaka wao ndo wametuma hiyo hela tuwasafirishe ng'ombe, hata kama hawajanipa hata 100 kwamba shika hii hela ili zingine ukafuate, kwa sababu wamesema biashara ng'ombe fikisha, ukifikisha ng'ombe tunakupa hela. Lakini nimefikisha ng'ombe 363 mpaka hapa sasa hivi sijapata 100 na hajanipa hela, ananipa mzigo kwamba rudisha mzigo wako nyumbani tunakupa hela baadhi.